Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV, company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Acha nizungumze haraka haraka wajibu wa mama kwa mtoto. Wajibu wa mama kwa mtoto. Hapa kuna maandiko mengi kweli, sijui kama nitaweza. Wajibu wa mama kwa mtoto. Sasa hapa kwenye wajibu wa mama kwa mtoto nitakupa na shuhuda kidogo. Wajibu wa mama kwa mtoto. Jambo la kwanza, unawajibika kumpenda mwanao. Jambo la kwanza. Jamani, amina. Wangapi wana watoto hapa? Haya, Mungu awabariki kwa kuwa na watoto. Lakini nataka uniambie, kuna mtoto hata mmoja alishawahi kuleta application umzae? Alishawahi kuleta? Hapana, wewe ndio ulijisikia. Jamani, si kuna kinga za mimba? Eh? Ah, wanawake tunaenda sawa sawa kweli? Si kuna kinga za mimba? Kama kinga za mimba zipo, kama ulikuwa hutaki watoto usingezikingaga. Lakini watoto uliwataka mwenyewe, hawakutuma application waletwe. Jamani, amina. Sasa wape nafasi ndani ya moyo wako, wapende wanao. Jamani, amina. Hebu naomba tusome andiko hili, Zaburi 127:3. Zaburi 127:3. Alafu 27:3.
Zaburi 127:3.
Aha.
Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Hiyo mic mzee.
Ananibania UDJ.
Ah. Je, kuachilia mali mic hiyo.
Haleluya. Asante. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Haleluya. Wana ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo lako ni thawabu. Thawabu maana yake nini? Thawabu maana yake nini? Zawadi. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Bwana. Na kama ni zawadi kutoka kwa Bwana, mpende mwanao, penda watoto wako. Jamani, amina. Jamani, amina. Wapende hata katika mazingira ambayo watu walikuwa wanatamani usiwapende. Mimi nilianza kuvuta bangi darasa la 4. Darasa la 4 nilianza kuvuta bangi. Darasa la 4. Baba yangu hakuwa anajua. Mimi nilikuwa najua. Mama yangu hakuwa anajua, mimi nilikuwa najua. Na wakati naendelea kuvuta bangi, bangi haijifichi. Pamoja na kwamba nilikuwa naamka saa 11 alfajiri. Unajua shetani ni mbaya. Yaani uamki kwenye maombi, unaamka kutengeneza namna ya jicho lako likaeje, ili watu watakapoamka walione jicho liko vile vile, uoga ni nyanya, ndivyo tulivyomzaa mtoto wetu. Na wakiangalia hivyo waseme labda hili jicho nyanya limetokana, lina mabadiliko, anaenda anabadilika. Wasiseme kwamba kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo nilikuwa naamka saa 11 alfajiri nimeshavuta. Alafu ninaamka asubuhi jicho langu limeshakonka tayari. Ndio najiandaa kwenda shule. Shule ya msingi. Baba yangu alikuja kujua kwamba mimi navuta bangi nilipofanya tatizo kubwa sana shuleni. Kulikuwa na mwalimu, unajua bangi sio chai. Bangi inabangua. Kuna mwalimu mmoja alikuwa amesimama mbele, tena mwalimu mkuu amesimama mbele, mwalimu wa kike. Mimi ni saa ya paredi. Sasa mimi nimekuja kutolewa kule kwa sababu nimechelewa. Tabia zote chafu nilikuwa nazo mimi. Kwa hiyo mwalimu, nimetolewa, nimepelekwa pale, lala chini uchape viboko, umechelewa. Nilichokifanya mimi, nilichukua, mwalimu alikuwa amevaa gauni. Nilichukua gauni lile Nikamburuza nalo mwalimu, nikawa nataka nimfunike namna hii, mwalimu akabaki uchi. Sasa taarifa zikaenda nyumbani. Taarifa zilivyoenda nyumbani, ndipo watu wakaanza kufuatilia, kumbe huyu mtu anavuta bangi. Baba yangu aliposikia habari za bangi, nataka nikwambie, hapo ndipo nilipoanzia tabu ilipoanzia. Shida ikawa ni kubwa sana. Baba, upendo ukawa hakuna tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kuogelea fimbo, naogelea fimbo, naogelea fimbo, naogelea kila wakati. Sasa fimbo, Biblia inasema usimnyime mtoto nini? Mapigo. Nitakusomea andiko lipo zuri sana mno. Na kweli unatakiwa usimnyime mtoto mapigo, lakini ujifunze unampigaje na unampiga katika uelewa gani na anapokeaje hizo fimbo. Jamani, amina. Nikaendelea na hali ya mateso sana na babangu. Mama yangu akaendelea kuonyesha upendo wa ajabu. Kila wakati ananiita, ananiambia, mwanangu, sikuosha tumbo langu kukuzaa wewe, na wala wewe ujaja mikononi mwangu ufanyike miba. Wewe umeletwa kama zawadi mbele zangu ili niweze kuipokea zawadi katika maisha yangu. Wewe utaendelea kufanya haya mambo, hebu acha haya mambo, Mungu anataka afanye kingine na wewe. Yale maneno ya mamangu ilikuwa ni kiboko cha baba, hakuna kitu. Nikitoka pale naenda mahali nalia sana machozi. Mile mama ameniambia, ninalia sana machozi. Mama ananiambia, mwanangu, unakumbuka kuna mwaka fulani nilikuwa nawafundisha mkiwa wadogo sana, nikakwambia yashike haya maneno, nikakwambia tembea na haya maneno. Leo hii wewe unaitwa mvuta bangi. Mwanangu, hayo mambo utaishi nayo kweli mpaka sasa, na wewe ni mdogo namna hii? Yale maneno yalikuwa yananitesa sana. Lakini baba yangu alikuwa ananifuatilia. Mimi nikitoka asubuhi naenda shule, mzee naye yuko. Mzee yuko. Nikishafika shule, mzee anauliza alifika saa ngapi huyu? Anaambiwa huyu kachelewa huyu. Akiambiwa kachelewa anakuja darasani bila hata ruhusa. Anakuja darasani, hebu njoo. Ninainuka. Nikishainuka pale pale mitama inaanza. Fimbo. Mama akasema, mtoto wangu atataabika, atateseka. Nitafute mtu aende, nimuombe huyu baba, naomba tusaidiwe kulelea na watu wengine, maana sisi binafsi tumeshindwa, naomba tusaidiwe. Mama akanitafutia mtu, nikachukuliwa, nikaletwa kwa mjomba. Mama akatafuta mtu ambaye anaona kabisa kwamba huyu ni mkorofi, huyu jamaa akienda pale lazima atanyoka, maana hapa huenda tulilegeza kamba, sasa pale hakuna kutoka, geti ni kali, sijui na nini hivyo. Nikaletwa Kibaha. Nikaletwa Kibaha, nikawa naishi pale, nasoma Tumbi. Kibaha pale nilipoletwa, nataka nikwambie, nilikuta mjomba alikuwa na watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, wamenizidi umri kidogo. Kwa hiyo nilipofika pale nikasoma mazingira kwa muda mchache, nikagundua mvuta bangi ni fulani fulani kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo mimi wao nikiwa naenda shule walikuwa wanatupeleka kwa gari, lakini kurudi tunarudi wenyewe. Sasa nikiwa narudi mimi napitia pale kwa Kevin muuza bangi, nachukua bangi zangu nazitia kwenye socks. Hela yangu mimi kula hakuna, huko shuleni ni mfungo. Kale kahela mliko nipa hapo hapo kwa sanduku. Ndio maisha nilikuwa naenda. Na kwenda nyumbani kukata ushuhuda huu. Na kwenda nyumbani na kama kawaida yangu 11 lazima nivute, alafu na mida fulani mkisha ondoka ondoka lazima nivute, jicho libaki pale pale. Nisiwe na tofauti. Kwa hiyo nikaishi maisha hayo katika mazingira hayo. Sasa nikiwa naendelea kuishi maisha hayo, nikamfundisha mtoto mmoja wa walionipokea. Kwa hiyo nikawa na mshirika. Mzee pale mjombangu, mdogo wake na mamangu wa kuzaliwa, alipogundua nimeshafundisha mwanae, akaita mama akasema, njoo chukua takataka yako, imeshaanza tabu hapa nyumbani kwangu, njoo chukua, rudisha kwako. Mjomba akaja, mama akaja, akanichukua. Aliponichukua akasema okay, kwa sababu Nataka asome, tumpeleke kwa mdogo wangu ambaye ni mwalimu na anaishi Kota. Awe anatoka darasani tu anaingia nyumbani, akitoka nyumbani darasani, alafu akishatoka darasani anafundishwa na kufundishwa, anaingia kwenye vipindi, maana huyu ni mwalimu anampa ma homework. Sasa homework nilikuwa nazifanyaga dakika 0 tu. Nikapelekwa kule, nikawa naishi na mama mdogo. Nikiwa naishi na mama mdogo, na kule walinipeleka sehemu ambao wanaamini kabisa hakuna vijana wahuni wahuni, maana ni kijijini. Kwa hiyo nikapelekwa kijijini. Nilipopelekwa kijijini nikamwona kilema mmoja, kila nikimwangalia jicho lake linaeleweka. Kila nikimwangalia jicho lake linaeleweka. Sasa ni fundi seremala, fundi seremala pale. Nikawa naenda na nikishatoka shuleni naenda namtembelea fundi seremala. Naambia baba Martini vipi? Kama vile unanusaga mzee. Wewe nani kakwambia? Nishaona. Nikamwambia sasa nitembezee na mimi. Martini siku ya kwanza akakataa, ya pili akaniruhusu. Akanitembezea. Aliponitembezea mwenzake najua mahali nilikopelekwa pagumu. Nikamwambia Martini, nashukuru sana. Nikavuta siku ya kwanza, nikaweka vumbi vumbi na mbegu zangu. Nikarudi tena kesho yake, tukanyonga tukavuta, nikaweka mbegu mbegu. Nimeenda shambani nikamwambia mama, kuanzia sasa hivi usilime. Mimi sikuwahi kulima lakini nilianzia kwake. Usilime hili shamba, mimi ndio mkulima wako. Kuanzia sasa hivi nimeshabadilika. Mama akasema afadhali mwanangu umebadilika kweli, anza kulima hapo. Kwa hiyo nikitoka darasani nikubeba jembe kwenda kulima. Kumbe nimeshapanda mibangi. Mibange nikaiotesha kwenye shamba la mama. Shamba lile wanakuja kupita watu wanaona kuna mibange mule, wakaenda wakachukua askari. Walipochukua askari, mama anakwenda kukamatwa, maana wanauliza mwenye shamba. Na mimi ni mwanafunzi tu mdogo mdogo. Mama akakamatwa, akaenda akawekwa ndani. Tuambie mibange hii imetokana na nini? Na kwa nini uipalilie? Kama huijui kwa nini unapalilia? Maana shamba ni safi, sitaki atembelee. Nikalima mibange mule. Nisikilize. Mama alipokamatwa wakamwekea zamana, akatoka. Akapiga simu kwa dadake akamwambia, njoo chukua takataka yako, nishaanza kuwekwa ndani. Nikarudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, acha nikate ushuhuda huu usiende mbele sana, maana kuna vitu vingine nataka nivizungumze huko mbele. Niliporudishwa nyumbani, maisha ya tabu yakazidi zaidi na zaidi. Maana baba alikuwa ananipiga kila iitwapo dakika. Nikitokea tu hivi nishamkwaza. Nikitokea tu hivi nimeshamkwaza. Mzee alianza kuzunguka na bunduki. Bunduki anazunguka nayo. Sasa mama akawa haruhusiwi tena kunipa chakula, kunipa kitu chochote, siruhusiwi tena. Baba akafika mahali akasema, sitaki kuona nguo ndani, sitaki kuona takataka ndani, toa nje. Na akamwagiza mama akamwambia, hata siku moja sitaki uje umruhusu huyo aingie ndani, hata kulala, atoke. Wakati huo najaribu kurukaruka ushuhuda, sababu nikienda kama series ni kitabu. Najaribu kurukaruka. Mama anampenda mwanaye. Mama ananiita, ananitembelea barabarani kule kwa Kusela, anakuja ananifuata, ananiambia, mwanangu Pastor, ninakuomba, umenitengenezea mazingira magumu, naonekana simheshimu mume wangu, naonekana simheshimu baba yako, naonekana sina uelewa ndani ya nyumba. Mwanangu, umenitengenezea mazingira magumu. Kwa nini usibadilike mtoto wangu mzuri wewe? Kwa nini? Mama ananifuata mitaani, sio nyumbani. Nyumbani siruhusiwi. Ananifuata mtaani, anakuja ananieleza. Mama anaponieleza anaondoka, lakini anapoondoka ananiacha mimi na msiba mkubwa. Naanza kulia tofauti na ambavyo baba akinipiga mimi hata silii. Baba akinipiga hata kulia silii. Mama ananipiga anafanya hivi, ananipiga anafanya hivi, ananipiga anafanya hivi. Na tulifika mbali mimi na baba, sijui kama nitakushuhudia hiyo leo. Tulifika mbali, maana mimi nilikuwa namuinda baba na ananiwinda. Tulikuwa tunawindana. Mimi namuinda na panga, yeye ananiwinda na bunduki.
Kuonyesha upendo wa ajabu ndani yangu, na mimi nikiangalia nikitathmini, naumia ndani kuliko maelezo. Najihoji maswali, hivi mimi kwa nini navuta bangi? Hivi mimi kwa nini namtesa mama? Hivi mimi kwa nini nafanya haya mambo? Nataka nikwambie, ukatisha hapo ushuhuda huo, nitashuhudia kitu kingine mbele. Mama yangu aliendelea kuniletea hata chakula barabarani. Lakini baadaye mama yangu aliachwa na babangu kwa ajili yangu. Baadaye mama yangu aliachwa na baba kwa ajili yangu. Alafu baba akaenda akaoa mke mwingine ambaye alikuwa ni girlfriend wa mtoto wake, second born wetu. Ndicho kilichotokea. Baba akaondoka na huyo, akamjengea huyo, akamwacha mama na vyumba vya kulala, kila kitu akabeba. Kila kitu kilichokuwepo ndani aliondoka nacho, alimwacha na vyumba vya kulalia na jengo. Kila kitu alibeba. Na maisha yakaendelea huko. Lakini mama hakuwahi hata siku moja kuniambia kwamba baba yako amekengeuka, baba yako hafai, baba yako ni mtu fulani. Hakuwahi, sijawahi kumsikia. Mama alikuja barabarani akanitafuta. Aliponitafuta, na kipindi hicho ni mpiga debe, akanitafuta. Aliponitafuta mama akaniambia, mwanangu, rudi kwa Mungu. Umemkimbiza baba yako nyumbani, hautapata baraka. Baba ameondoka nyumbani kwa sababu yako. Rudi! Rudi nyumbani na urudi kwa Mungu wako. Nikaendelea na maisha yale yale, lakini kila akiondoka, hali ya moyo wangu ndani ya maisha yangu ulikuwa hauwezi kutulia, siwezi kulala, siwezi kupumzika vizuri. Nawaza mama,